Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Najua kwa sasa uko mbali, huenda hujawahi kufika madhabahuni, au uko mbali labda nje ya Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, upo Arusha, upo Japan, upo Amerika, upo Uingereza, au upo India, au upo kwenye nchi za Uarabuni. Na Mungu leo anataka akuponye kwa jina la Yesu. Una tatizo gani? Una tatizo la moyo? Una tatizo la figo? Una tatizo la upofu? Una tatizo la kuchanganyikiwa? Mtoto wako, mume wako, familia yako ina changamoto. Neno la Mungu linasema Mungu analituma neno lake linawaponya wote. Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia wote waliomwendea Yesu Kristo aliwaponya wote. Na tukiangalia kwenye ile story ya mama yule mama aliyetokwa na damu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, alipotamka moyoni mwake kwamba nikiligusa tu pindo la Yesu, kama aliweza kugusa nguo tu akapona, na mimi sasa hivi naombea haya alafu napona. Je, una nini ambacho unacho hapo? Na kiombea sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kakitumie kwa imani na Yesu anatenda muujiza sasa hivi. Una nguo yako, una kitambaa, una udongo, una maji, una mafuta, una chumvi, una keki, una andazi, una muhogo, una kiazi, una kitu chochote chochote kile ulichonacho hapo. Nataka nikiombee. Unataka ardhi yako ifunguliwe? Unataka nyumba yako ifunguliwe? Unataka afya yako ifunguliwe? Ukimaliza utafanya nitakachokuelekeza, alafu utaona miujiza. Kuna mamilioni ya watu kwenye simu wamekuwa wakitoa ushuhuda, wakinitafuta, wamemwona Mungu akifanya jambo. Viumbe mbalimbali vimekuwa vikiharibika vilivyofunga maisha yao. Uchawi ukiharibika, wachawi wakijiweka wazi. Lakini pia kuna watu wameona ongezeko kubwa kwenye maisha. Kuna wengine walikuwa hawamjui Mungu, leo wanamjua Mungu. Walikuwa watembei na Roho Mtakatifu, leo wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ninapoombea haya, hakika utafunguliwa. Adui shetani ataharibiwa na utaona muujiza mkubwa. Muujiza mkubwa utauona. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo Bwana wetu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia neno linasema maneno ya Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Kwa hiyo amsha hicho kitu chako chochote ulichonacho hapo na kiombea, alafu utatumia kama nitakavyokuelekeza, alafu utaona mambo makuu yakitendeka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu popote pale alipo ndani na nje ya Tanzania. Naombea chochote alichokiamsha popote pale alipo, na kiweka wakfu na kibariki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakitokuwa kitu cha kawaida, bali kimebeba nguvu ya Roho Mtakatifu, kimebeba upendo wa Baba, kimebeba neema ya Kristo, kimebeba ushirika wa Roho Mtakatifu, kimebeba nguvu ya malaika, kimebeba nguvu ya Roho Mtakatifu, kimebeba damu ya Yesu Kristo, kimebeba jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoinuliwa kikatumike na nguvu za Yesu Kristo, kikatumike na nguvu ya Roho Mtakatifu, kikatumike na nguvu ya Baba wa mbinguni kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu, kuleta uponyaji, kuleta ufungulivu, kuleta baraka, kuwajaza watu Roho Mtakatifu, kuwafungua watu, kuwabariki watu, kansa zikapone, ukimwi ukapone, magonjwa ya moyo ikapone, bawasiri zikapone, Hofu zikaondoke, maisha ya watu hawa wakafunguliwe na kubarikiwa, vipofu wakaone, viziwi wakasikie, viwete wakatembee, watu wenye shida mbalimbali wakauone mkono wa Bwana. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, nimekubariki wewe, chochote ulichoinuliwa, yawe ni maji, yawe ni mafuta, iwe ni nguo, kiwe ni chakula cha aina yoyote, iwe ni keki ya aina yoyote, iwe ni andazi la aina yoyote, au chochote kile, uwe ni udongo wa aina yoyote ulioinuliwa, kwa jina la Yesu nimewabariki, nimewabariki, nimewabariki nyie, vifanyie, mkatumike kwa jina la Yesu Kristo. Mkatumike juu ya mtu huyu, mkatumike juu ya ndoa yake, juu ya biashara yake, juu ya kazi yake, juu ya nyumba yake, juu ya huduma yake, juu ya kitu chochote cha kwake. Akabarikiwe, akabarikiwe. Na achilia baraka za Yakobo, baraka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kazi zote za shetani na vibaraka vyake vyote, na yule mwovu akabarikiwe. Vitu vyote vya kichawi, wanyama wa kichawi, wadudu wa kichawi, viumbe vya kichawi, kila chochote kisicho cha kimungu, vifungo vya kichawi, shetani na vibaraka vyake vyote, farume, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wakaanguke na kuteketea. Lakini mtu huyu akabarikiwe mara mia, mara mia zaidi, mara mia zaidi, mara mia zaidi, yeye na nyumba yake yote na kila kitu chake chote. Utukufu wa Mungu ukaonekane, roho ya kumcha Mungu ikaingie, roho ya wokovu ikaingie, roho ya ibada ikaingie, roho ya kumpenda Kristo ikaingie, roho ya kumpenda Bwana ikaingie, roho ya kumpenda Roho Mtakatifu ikaingie, roho ya kumpenda Baba wa mbinguni ikaingie. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu kama kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23 inavyosema, matunda ya Roho Mtakatifu yakamjae mtu huyu. Roho saba za Mungu zikamwandame mtu huyu kama inavyosema Isaya 11 mstari wa 2, kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa 9 vya Roho Mtakatifu na karama 9 za Roho Mtakatifu zikamjae mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, kama inavyosema Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 8. Lakini pia huduma 5 za Yesu Kristo zikamwandame mtu huyu kama inavyosema Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Nimekubariki wewe na uzao wako wote na nyumba yako yote na mume wako na mke wako na familia yako na ndugu zako wote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila atakaye kubariki atabarikiwa, na atakaye kulaana atalaaniwa. Watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Maisha yako yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, unaweza kutumia hicho kifaa, unaweza kumwaga kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, lakini unaweza kujipaka chumvi, unaweza kutumia kwa vyovyote vile utakavyotumia. Tumia kwa jina la Yesu Kristo, tumia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tumia kwa upendo wa Baba. Nakupa uhakika utatoa ushuhuda wako. Ninasubiri ushuhuda wako, ninasubiri ushuhuda wako. Usiache kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mimi nakupa uhakika, ulikuwa huna mtoto, utapata mtoto. Mimba zilikuwa zinaharibika, hazitoharibika tena. Biashara yako ilikuwa imefungwa, imefunguliwa. Ulikuwa uwezi kimasomo, utaweza. Ulikuwa una cheo, utapata cheo, utapata kazi kirahisi. Ulikuwa ni mgonjwa wa aina yoyote, utapona. Ulikuwa huna nguvu ya maombi, utapata nguvu ya maombi. Ulikuwa huwezi kumpokea Kristo, utampokea. Ulikuwa hujaokoka, umeokoka sasa. Ulikuwa ni mtu ambaye umekata tamaa ya maisha, umepata tumaini. Na chochote kilichokuwa hakiwezekani kimewezekana kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.